Na nyinyi tunasema kwamba ndio wanawake mashupavu ambao wanaonyesha mfano wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kabisa kwa niaba ya wenzangu wa Kaskazini Pemba na wale jirani zetu niseme kwamba tumefarijika sana kwa kuja hapa leo, kwa kuja kufanya kitendo cha ujasiri ambacho ni kuja kufanya uzinduzi wa mradi hasa unaolenga 80% wanawake. Hii niseme ndugu zangu wanawake wenzangu, mmepata bahati kubwa. Hili ni jambo la faraja kwa sababu zamani tulikuwa tuna 40%, wanaume wana 60%. Lakini mradi huu ambao umechukua nafasi ya watu 20,000, 80% ni wanawake na 20% ni wanaume. Hebu jipigeni makofi. Maana yake nini? Maana yake wanawake tunatakiwa kujiunga zaidi katika masuala ya upandaji wa miti, lakini na uzalishaji mali. Kwa hiyo wale wanawake ambao walikuwa wako kando kando, ambao ni wavivu wavivu, ndugu zangu, fursa haiji mara mbili. Lazima tuitumie fursa vizuri. Na hapa tumeambiwa kwamba nyinyi wanufaika wanawake, lakini na wanaume muwe mstari wa mbele katika kufanya masuala haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuko pamoja nawe, tukuahidi kwamba tutasimamia kwa kuhakikisha kwamba tutakuwa na kila mwezi upandaji wa miti, na hii kazi tumeianza. Kwa hiyo wajitayarishe, waeke miche ili kazi hii tuweze kuifanya ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Na mimi nikuahidi kwamba katika zoezi hilo, mimi mwenyewe binafsi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, maafisa wadhamini watakuwa ni wageni rasmi katika maeneo mbalimbali. Hebu wapigeni makofi waheshimiwa wakuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ambao umelenga kwa wanawake lakini pia na kwa wanaume maeneo matatu. Nimekuja eneo ambalo ni la kuwajengea uwezo na kuwawezesha wanawake ambao tunasema ni women empowerment. Lakini pia mradi huu utahusisha na kuzingatia suala la usawa wa kijinsia ambalo limeelezwa ni gender equality. Lakini pia nitahusisha zaidi ukuzaji na upandaji, mimi napenda kusema mikandaa na uboreshaji wa chakula. Ndugu zangu, mradi huu azma yake ni kuwakomboa wananchi, ni kuwanyanyua wananchi na kuwawezesha kuweza kujiajiri kwa 100%. Niwaombe sana, nilikuwa nazungumza na mgeni rasmi hapa, suala hili la upandaji wa miti, ndugu zangu, tunaona wenzetu wa Canada, lakini tunaona wenzetu wengine kutoka nchi mbalimbali wanakuja kutuhamasisha juu ya upandaji wa miti. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, tunatakiwa tupande miti na tusikate miti. Haya yanadhihirishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokwenda mama yule mnyonge wa Mungu na kumwendea Mtume na kumwambia, ya Rasulullah, mimi ni mtu ambaye sina chochote na natarajia kwamba hali yangu nishakuwa ajuza, naweza nikapoteza maisha wakati wote kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, katika maisha yako yote ambayo umeishi, je, umefanya jambo lolote la amali? Akasema, mimi amali moja ni kuwa na watoto, sikuzaa, sina watoto ambao itakuwa ni sadaka tijaria kwangu. Lakini ya Rasulullah, nakumbuka kwamba mimi nikiwa naolewa niliweza kupanda mti. Akaulizwa, mti huo ni wa aina gani? Akasema ni mti aina ya matunda. Ya Rasulullah akamwambia, umefanya jambo kubwa sana, kwa sababu hii miti, huu mti ambao umefanya, umeupanda, hiyo ni sadaka tijaria yako. Kwa hiyo alimuhimiza Mtume kwamba jamii yake au nasabu yake Iulinde ule mti kwa sababu itakuwa ni sadaka jaria yake.